Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Ni mabadiliko madogo katika ngazi ya juu kwa upande wa mawaziri. Nadhani tumedondosha mmoja tu, na nilidhani kwamba lile jeshi lililopo ningekwenda nalo mpaka tuvuke ule mwamba wa kuingia upande wa pili, lakini katika safari ajali zinatokea, mwingine anajikwaa anaanguka, basi ndo hali hiyo. Sasa Ulega umechukua nafasi hiyo. Nikuombe sana, ule ugomvi wangu mimi nanyi, nenda kaumalize, kafanyeni kazi, tuone upande wa mifugo na sekta ya uvuvi inafanya kazi na inanyanyuka, na kuamini na nadhani utaweza. Kama wakati ule ulikuwa hufanyi, kwamba ulikuwa chini ya mtu, sasa utaonekana kama unafanya, ulikuwa chini ya mtu au nawe ni kama wale. Tutaona nafasi bado, safari bado ni ndefu, tuna miaka 2 mbele yetu. Kwa hiyo nikuombe sana ukafanye ile kazi. Nadhani kuna naibu waziri aliye drop, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo niwapongeze manaibu waziri na sio kwamba hamna makosa, ila mama analea, na hili nitaliongea baadaye. Mabadiliko haya ni ya kawaida katika kuimarisha utendaji ndani ya serikali, na mtaona kwamba ngazi iliyopata mabadiliko makubwa ni ngazi ya makatibu wakuu, na lengo ni kuweka nguvu mpya ili tuende kwa ile kasi ambayo tunataka tuende, na tumejitahidi kunyofoa katika maeneo mlioko kujaza nafasi hizo, tukijua kwamba kila mtu anaelewa eneo lake alilopo. Sasa mengine haya tutakwenda kuyazungumza Arusha tarehe ngapi? CS, tarehe 2, tarehe 2 na tarehe 3 na tarehe 4. Tutakuwa wote Arusha, tutakwenda kupikana huko. Lakini niseme katika mabadiliko haya tumevuta pia watu walioko nje ya serikali waje ndani ya serikali. Labda watakuja na mawazo mapya, watakuja kuona uzoefu wa serikali, wakichanganya na wao tunaweza tuende vizuri.